Hello, mambo vipi? Hope uko poa. Ni mara nyingine tena tunakutana katika Stories za Town kutoka hapa Global TV. And kama kawaida utakuwa na Mijida nikikuletea mastori yote yanayotrend ndani na nje ya Tanzania. Na nikukumbushe tu kwamba ukitaka kuwa wa kwanza kupata update zote kutoka Global TV, usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari kemkem kutoka Global TV. Na leo bana tuko na story ya msichana anaenda kwa jina la Allu John mwenye miaka 21 na ambaye ni mwanafunzi wa chuo. Anadaiwa kusota rumande tangia wiki iliyopita baada ya kudakwa na kesi ya madawa kulevya aina ya heroin nyumbani kwake kabisa jijini Dar es Salaam. Na yawezekana hujui, wacha tu nikujuze kwamba huyu msichana anajulikana kwa jina la Allu John na ni mdogo wa Wema Isaac Sepetu ambaye anajulikana kama Tanzanian Sweetheart na aliwahi kuwa Miss Tanzania mwaka 2006. Na tukio zima la kukamatwa kwa Allu lilijiri Machi 3 mwaka huu, ambapo jeshi la polisi kitengo cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama liliwakamata na kuwashikilia watu watatu wakiongozwa na Said Kessy Mbasha kwa tuhuma za kukutwa na dawa za kulevya makasha 31 yenye uzito wa kilogramu 30.6 aina ya heroin. Lakini pia akizungumzia tukio hilo, mkuu wa kitengo cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya ACP Kalebela Hassan alisema kwamba ni kweli watuhumiwa wao walikamatwa maeneo mbalimbali ya jijini Dar es Salaam, maeneo tofauti tofauti, na baada ya hapo na walifanya mahojiano na watuhumiwa wao, lakini wote walikiri kitendo hicho na ambacho ni kinyume cha sheria. Na nikukumbushe tu kwamba hapa namnukuu, walikuwa na pesa taslim ambazo tayari walikuwa wameuza madawa ya kulevya zaidi ya shilingi milioni 12 za Kitanzania. Vile vile walikuwa na pesa za kigeni USD dola 14,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 30 za Kitanzania. Na ishu hii imekuja siku chache zilizopita baada ya kusambaa mitandao ya kijamii hususan Instagram. Mrembo Wema Isaac Sepetu amekamatwa na jeshi la polisi baada ya kukutwa na dawa za kulevya, kwa mujibu wa hizo taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa. Na wakati ishu hiyo ikiendelea kuwa kubwa zaidi, waandishi wetu walifunga safari hadi kituo cha polisi cha Oysterbay wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, na ambako ndiko inasemekana Wema alikuwa ameshikiliwa huko. Lakini sasa kwa bahati mbaya, baada ya waandishi wetu kufika eneo hilo, waliambiwa kwamba sio kituo hicho ambacho Wema alikuwepo, bali ni kituo cha Kilwa Road, na ikabidi sasa waandishi wafunge safari tena kwenda kituo hicho cha Kilwa Road, lakini pia waliambulia patupu. Sasa mpaka pale ilipokuja kubainika kwamba kumbe walikuwa katika kituo cha polisi cha Kijitonyama Mabatini jijini Dar es Salaam. Na lakini watu wakiendelea kuongea chini chini juu ya sakata hilo, ghafla mrembo huyo Wema Sepetu ambaye ana mvuto wa aina yake na aliwahi kuwa Miss Tanzania mwaka 2006 aliibuka na kupost picha yake katika akaunti ya Instagram yake ambapo aliandika neno Heartbeat for Life akiwa yeye na huyo Allu mdogo wake. Na habari za ndani pia zinadai kwamba Wema alifanya hivyo baada ya kushikiliwa na jeshi la polisi kwa masaa 48 kwa ajili ya mahojiano juu ya msala huo. Na lakini hata hivyo, tofauti na watu wengi walivyoamini kuwa aliyekamatwa ni Wema, uchunguzi wa gazeti la Ijumaa ulibaini kwamba kumbe aliyekamatwa ni mdogo wake huyo anaenda kwa jina la Allu na si Wema. Lakini inavyodai kwamba Wema yeye mwenyewe ndo aliyemlea Allu tangu akiwa mdogo na kumsomesha hadi sasa, ambapo Allu ni mwanafunzi wa chuo cha NIT jijini Dar es Salaam. Huyu binti anaonekana na umri mdogo sana, lakini kesi hii inaonekana ni kuwa kubwa sana kwake. Na chanzo cha ndani kinaeleza kwamba kwa sasa hali ya Wema sio nzuri sana, kwa sababu kitendo hicho kinamuumiza mno, ukizingatia Allu ni kama binti yake wa kumzaa kutokana na kumlea tangia udogoni mpaka sasa hivi. Na lakini mbali na hilo, inasemekana kwamba mwanadada huyo anazidi kuumia kwa kiasi kikubwa sana baada ya kuambia kuwa kesi ya mdogo wake ni kubwa mno na kuliko alivyotegemea. Hata kama akibahatika kutoka, hatotoka leo wala kesho kutokana na kesi hiyo kuwa kubwa sana, na akaendelea kusota rumande kwa miezi kadhaa akisubiria uamuzi na upelelezi uweze kukamilika. Lakini pia mara kadhaa Wema amekuwa akimpost binti huyo kwenye ukurasa zake mbalimbali za kijamii hususan Instagram na kumtambulisha kama mdogo wake, ambapo kwa mujibu wa watu wa karibu wa Wema, Allu ni mtoto wa mama yake mdogo na Wema. Lakini Wema mwenyewe ndo alimlea tangu akiwa mdogo mpaka sasa, na mwanaume huyo alimsababishia msala huo alikuwa ni mpenzi wake. Means kwamba Allu huyo mdogo wa Wema alikuwa anajihusisha kimahusiano na huyo kaka ambaye anaenda kwa jina la Mbasha, Ambaye ndo amepelekea mpaka kesi hii kuweza kutokea. Lakini gazeti la Ijumaa lilipomtafuta Wema ili azungumzie ishu hiyo, alisema kuwa hawezi kufanya hivyo kwani ameumia mno, hayuko sawa kwa sasa, hawezi kuzungumzia ishu hiyo, hususan iko polisi na iko inafuatiliwa, kwa hiyo hana cha kuongea chochote. Na jana watuhumiwa hao walifikishwa mahakamani ambapo ni mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kusomea mashtaka yao, na kisha walirejeshwa rumande ambapo mwigizaji Aunty Ezekiel alikuwepo kuwafariji, alikuwepo mahakamani kuwafariji kwa sababu hususan Wema na Aunty ni marafiki, kwa alikuwepo pale kama kumpa support. Na hiyo ndio story ambayo tulikuwa nayo leo katika Stories za Tano kutoka hapa Global TV. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata update zote, and I'm Jida, I'm sign out, bye bye.
Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki, ni rahisi kuzirudisha kwenye hali yake kwa kutumia maji, mafuta na mkasi. Pia uzuri wa nywele za Kim's Hair, unakuwa na uwezo wa kutengeneza mitindo mingi kutokana zimetengenezwa kwa fiber nzuri na ya hali ya juu, na ndio maana zote zina uwezo wa kunyoshwa hata na pasi ya moto. Tuna rangi nyingi tamu na za kitofauti na zinazovutia zaidi kulinganisha na nywele nyingine sokoni. Ni laini na zinakupa feeling ya luxury kwa bei ya chini. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunafanya delivery na mikoani tunatuma. Fika ofisini kwetu Mbezi Beach, Ali Sykes Road, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tunapatikana kwa namba 0769073998. Kim's Hair, good hair day every day.